Haraka. Lakini jengine, Mheshimiwa Spika, tunaipongeza serikali kama alivyosema Mheshimiwa Rais, tumeboresha sheria ya PPP tayari tumeshaipitisha na tayari ile taasisi imeundwa. Bado naomba sana Mheshimiwa Spika, kwenye kamati yangu iliyopita tuliwahi kupendekeza sana suala zima la huyu mkurugenzi ambaye atakayesimamia hii miradi ya PPP. Bado tumpe nafasi Mheshimiwa Rais aweze kuwa na upeo mkubwa wa kuweza kuangalia, si lazima sisi tuliokuwemo ndani ya hivi visiwa viwili vya Unguja na Pemba, tumpe nafasi Mheshimiwa Rais, na kama kuna haja ya kurekebisha sheria, ili hata kama ataweza kumtoa mtaalamu nje ya nchi kwa mkataba maalum kuja kuboresha miradi ya PPP ambayo itaweza kuwavutia wawekezaji wengi kuja kushirikiana na serikali na sekta binafsi za hapa Zanzibar katika kuboresha uchumi wa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, ukiangalia nchi nyingi duniani maendeleo makubwa wameyapata kupitia miradi ya PPP. Kuna viwanja vya ndege vinajengwa kwa PPP, kuna mabarabara makubwa yanajengwa kwa PPP, kuna njia za treni zinajengwa kwa PPP. Kwa hiyo PPP hii tunaitaka kile kitengo kiwepo na watu ambao wenye upeo mkubwa wa chumi na wenye upeo wa maendeleo ambao wataweza kuja kuisaidia serikali yetu kuweza kukaribisha wawekezaji kuja kushirikiana na serikali katika kuboresha miundombinu yetu ya hapa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, jengine nililotaka kulisisitiza hapa katika hotuba Mheshimiwa Rais amewapongeza sana wenzetu ZSSF na taasisi nyingine kwa kazi zao nzuri, hata na mimi nawapongeza sana. Lakini bado naomba ZSSF bado na wao wanaweza wakashiriki sana katika ujenzi wa miradi ya nyumba, pamoja kwamba wameanza katika ploti ya Mbweni, lakini bado yako maeneo mengine, Tunguu bado yako maeneo ZSSF wanaweza wakashirikiana na taasisi za kifedha kuweza kuhakikisha kwamba wanajenga majengo ya kisasa, mji wa Zanzibar uweze kuwa mji wa kimataifa ambao utaendana na uchumi mpya wa gesi ambao tunautarajia hivi karibuni. Mheshimiwa Spika, vile vile katika eneo la Kariakoo, eneo la Kariakoo sasa hivi tunashukuru sana serikali kupitia ZSSF vile vile wameweza kuboresha eneo lile, na kama tulivyoambiwa kwamba eneo lile linatakiwa liunganishwe kwamba ni eneo la kisasa na eneo la kibiashara katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa Zanzibar wanapata maeneo maalumu ya kwenda, hasa watoto wetu wanaopata nafasi ya kwenda kucheza, lakini vile vile kupata burudani, lakini vile vile kuimarisha mazingira ya Zanzibar. Mheshimiwa Spika, vile vile ameitaja karakana ya matrekta Mbweni, na mimi nimeshukuru sana kwa mtazamo wa Mheshimiwa Rais na mikataba ambayo tayari imeshaingiwa na kampuni ya Mahindra ambayo ya India, ambayo wataleta matrekta yao kuja kufunga pale katika karakana hii hapa ya matrekta. Mheshimiwa Spika, mimi ninaishauri sana serikali, karakana ya matrekta pale kuna mafundi wazuri, kuna wataalamu wazuri, lakini vifaa tulivyokuwa navyo kwa kweli vingi ni vya kizamani. Kwa hiyo taasisi ile tunatakiwa tuiboreshe. Lakini ili kuiboresha taasisi ile ya karakana Mbweni, Mheshimiwa Spika, naomba taasisi ile sasa hivi iwe shirika. Ikiwa shirika taasisi ile, kwa kweli wataweza kubuni mbinu za kujitegemea, wataweza kufunga mikataba na taasisi mbalimbali duniani za kifedha, lakini vile vile za kitaaluma, ili kuhakikisha kwamba karakana matrekta inaboreshwa, lakini vile vile inaendana na ile kasi ambayo iliyokuwa imekusudiwa na serikali yetu. Mheshimiwa Spika, eneo la uvuvi. Mheshimiwa Spika, mimi nasikitika sana. Nasikitika sana katika idara ya uvuvi. Kwa nini ninasikitika Mheshimiwa Spika? Tulikuwa tuna mradi wa MASEM. Mradi ule Mheshimiwa Spika uliweza kuenea katika vijiji takriban karibu vyote vya Unguja na Pemba. Mradi ule Mheshimiwa Spika ulikuwa unatoa maboti mengi sana kwa wananchi. Ulikuwa unatoa vifaa vingi vya uvuvi kwa wananchi. Ulikuwa unatoa mpaka mafriza, unatoa mambo mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Spika, mradi ule katika kipindi hichi Nimeona kama ukisuasua. Sasa tatizo sijui lilikuwa nini, mpaka wakulima wa mwani walikuwa wanafaidika sana na ule mradi wa MASEMP. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa kuwa hotuba ya Mheshimiwa Rais imezungumzia suala la kuboresha uvuvi wa bahari kuu pamoja na maeneo haya ya juu, ninaomba sana wale watakaopewa dhamana katika mamlaka hii wahakikishe kwamba ule mradi wa MASEMP tunauboresha, kwa sababu ulisaidia sana kupunguza tatizo la umaskini katika vijiji vyetu mbalimbali vya Unguja na Pemba. Mheshimiwa Spika, kwa kweli sio katika eneo hili tu la MASEMP, lakini Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna mradi ambao tulipata taarifa ulikuwa unatekelezwa kuletwa maboti kwa ajili ya kwenda kuvua katika bahari kuu. Kwa kweli hebu hiyo tutakuja kuizungumza katika bajeti kuu ya serikali, kwa sababu hotuba hii ya Mheshimiwa Rais haijibiwi. Kwa hiyo hawatakii mawaziri kujibu, lakini haya tunatoa maoni na changamoto kwa wale watakaokuja kupewa hizi taasisi. Hebu wajaribu kureview, waangalie yale maendeleo yaliyopatikana katika miradi ya uvuvi kipindi kilichopita, na je, ni hatua gani tunatakiwa tupige katika hichi kipindi kinachobakia. Mheshimiwa Spika, nimeshakuona unaanza kuikamata maiki yako, unanitazama kwa dalili kwamba nimeuchukua muda mkubwa, lakini nilikuwa najaribu kuonyesha njia ili na wenzangu wajue ni maeneo gani ya kuweza kupita. Kwa kumalizia kabisa, Mheshimiwa Spika, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuchaguliwa na wananchi, lakini vile vile kwa asilimia kubwa, lakini vile vile kwa hotuba yake ambayo inalenga kuleta maendeleo makubwa, ambayo maendeleo hayo yatagusa mpaka na jimbo jirani la Chumbuni, ambao bandari ya Mpigaduri tunategemea, tumeambiwa ndani ya mwaka unaokuja basi pale harakati za ujenzi wa bandari ya Mpigaduri. Kwa kifupi, huu ni mtazamo mkubwa, na mimi natoa wito kwa wananchi kwa kumalizia, wasisikilize maneno ya pembeni pembeni. Tusitegemee labda aje mjomba kutusaidia. Haya ambayo yaliyopangwa na serikali yetu tuyaunge mkono, tuhakikishe kwamba serikali yetu inafanya kazi kama ilivyokusudia. Mheshimiwa Spika, baada ya hayo machache, naiunga mkono hotuba ya Rais kwa asilimia 100. Asante sana.